Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli hii. Karibuni katika mwendelezo wa simulizi yetu inayoitwa Mume Wangu Mtalaka, ambapo hii ni episodi ya 4 na inaletwa kwetu kwa huyu mume ambaye alikuwa ni mume tajiri anaitwa Dennis. Tuendelee katika upande wa Dennis. Basi Dennis alipokuwa pale kitandani, aliendelea kubaki kitandani pale pamoja na Valentina. Valentina akiwa bado yupo katika usingizi, alikuwa bado hajaamka. Basi Dennis anatuambia, niliendelea kukaa pale na Valentina huku nikishika mikono yake. Mikono yake ilikuwa mikono milaini na yenye joto. Basi nilitamani aweze kuamka ili tuweze kuzungumza. Ilifika muda nikaanza kumuongelesha, mpenzi wangu V, naomba uamke. Natamani uamke uweze kuona ni vitu gani ambavyo nitakuandalia, nitakufanyia. Amka V, tuweze kuzungumza. Lakini alikuwa ni kama mtu ambaye yupo kwenye usingizi, ambaye anasikia tu kwa mbali. Basi alikuwa akijibu tu na kusema kwa kuguna tu hivyo. Alikuwa hajibu chochote zaidi ya kufanya tu sauti ya mguno. Basi nilienda kukaa pale kwa muda mrefu. Baadaye tena nesi na daktari walikuja kumwangalia, wakasema ya kwamba Valentina anaendelea vizuri, hana shida, ila anahitaji tu kupumzika, ataamka tena baadaye kidogo. Basi nililala pale, na baada ya Ale nikuletea zile taarifa ya kwamba kuna sehemu ambayo Valentina anapenda sana kutembelea watoto ambao wanaishi katika hali ngumu, watoto ambao waliotelekezwa na wazazi wao na wengine wazazi wao pengine wamefariki. Basi niliamka asubuhi nikamwambia Allen. Allen alikuwa ameshaandaa kila kitu kwa ajili ya kwenda kuona wale watoto. Tulipofika pale tulikuta nesi mmoja ambaye tulikuta sister mmoja ambaye ni sister wa makamu, sister mzee ambaye ndo alikuwa anaishi na wale watoto. Wale watoto walikuwa ni watoto 6, wa kiume watano pamoja na wa kike mdogo sana ambaye alikuwa na miezi tu michanga, yani alikuwa ni mtoto mchanga. Wengine wote walikuwa ni wakubwa wanaojitambua kidogo. Mkubwa alikuwa na miaka 12 na wengine wanafuata wanafuata wanafuata, ila huyo mdogo alikuwa ni mchanga kabisa. Basi nilipofika pale, yule ni sister alitupokea, nikajitambulisha kwamba mimi naitwa Dennis na ninafahamiana na Valentina, ni mume wa Valentina. Yule sister alinitolea macho kidogo, nikaanza kujitambulisha. Nikamwambia Valentina alikuwa akija hapa sana kuwatembelea watoto na mimi ni mume wake. Basi alinikaribisha, akapokea na vile vitu kama zawadi ambazo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya wale watoto. Basi nesi alitaka, yule sister alianza kujitambulisha, nikamwambia hakuna shida ya kujitambulisha sister, mimi nishakufahamu na kufahamu kila kitu kuhusu wewe. Basi aliniambia naweza nikakupatia kitu gani? Nilimwambia tu kahawa itatosha, kwa sababu ilikuwa ni hali ya kibaridi baridi. Alinipatia kahawa, aliandaa vikombe viwili vya kahawa, tukakaa kuketi na kuanza kuzungumza. Nikamuuliza, naomba uniambie kila kitu kuhusu Valentina. Basi aliketi na kuanza kunieleza kila kitu ambacho Valentina alikuwa akifanya akifika pale katika kuwaona watoto. Nilikuwa nakunywa kahawa yangu taratibu, lakini kwa kumwangalia yule sister hakugusa hata mara moja kahawa yake. Alikuwa tu ametulia akinihadisia kuhusu Valentina. Alionekana ni mtu ambaye alimpenda sana Valentina. Wakati nikiwa pamoja na yule sister, Allen alishachukua vile vitu kama zawadi ambazo tulikuwa tumezileta kwa ajili ya wale watoto na aliwapelekea sehemu ambapo walikuwa wamekaa wakicheza. Wale watoto walionekana ni watulivu sana, hawakuwa ni watoto ambao wakurukaruka. Kila mtu alikuwa na mchezo wake ambao anacheza, mwingine anachora, mwingine anachezea mdoli hivyo. Basi walionekana wana furaha na walifurahia vitu ambavyo tuliwapelekea. Basi nesi yule sister aliendelea kuniambia, Valentina amekuwa akija hapa kila mara, wamemchukulia kama mama yao, wanampenda sana. Kila siku alikuwa akija, akitoka kwenye majukumu yake anapitia hapa kuja kuwaona. Aliwahudumia vizuri sana. Wasipomuona siku mbili wanahuzunika sana hawa watoto, wanampenda sana. Yaani ni kama mama wao wa pili. Basi ile sister aliendelea kuniambia kuhusu Valentina. Na tulikaa kidogo pale, tukanyanyuka tukaelekea katika kuwaona wale watoto. Walivyoniona walinisalimia, nikawaambia habari zenu watoto. Walinijibu tu vizuri, wewe ni nani? Nikawajibu mimi naitwa Dennis. Walifurahi. Basi nikawauliza mmefurahia vitu ambavyo mmeviona? Wakaniuliza kwani wewe ndio umevileta? Niwaambia ndio, mimi ndo nimeleta hivyo vitu. Basi walifurahi sana kuniona, walinishangilia na walinikumbatia. Nyuso zao zilionekana za furaha sana, walifurahi kwa kweli. Basi yule sister aliendelea kuniambia kila alipokuwa akija Valentina kuwaona, hata kama alikuja na kitu kidogo, kitu ambacho amewanunulia, walifurahi sana. Hata siku ambayo amekuja bila kitu chochote, walifurahi sana uwepo wake. Kwa sasa hivi, kwa kipindi ambacho yupo hospitali, wanammisi sana, wamemkumbuka sana, wamekuwa wakimuulizia sana, mbona hatumuoni tena Dada Valentina, mbona hatumuoni tena? Lakini ndio hivyo. Na wamefurahi sana kwa ajili ya ujio wenu. Basi tuliendelea kukaa na wale watoto, tukawa tunaendelea mienendo yao, tunaangalia mienendo yao, wanavyocheza, wanavyoshirikiana. Hawakuwa ni watoto watukutu. Walikuwa ni watoto ambao wamelelewa katika maadili mazuri. Kila yule mkubwa akiwa anawamonita wadogo zake. Hivyo na kale kadogo kabisa ka mwisho ambao ni mtoto mchanga alikuwa katika kitanda chake, kitanda kile cha kutembelea cha kusukumwa. Basi muda kidogo yule mtoto alisikika akilia. Yule mtoto mkubwa akaniambia, analia, amelia huyo, anahitaji kubadilishwa pampers. Basi yule nurse sister akaniambia, subiri nakuja, naenda tumpeleke katika chumba cha kubadilishia. Tulipofika pale mimi pamoja na yule sister aliniambia, nadhani unaweza ukamanage, si ndio? Nilijibu kwa uhakika ndio nitamanage, lakini akilini mwangu nilikuwa sijui chochote kuhusu kubadilisha mtoto nepi. Sijui hata pa kuanzia, lakini kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba nilishai kuangalia videos huko YouTube, sehemu nyingine watu wanaonyesha, nikaanza kuzifanyia zile kumbukumbu kwa vitendo. Sasa ninaanza kumbadilisha kwa kutumia kumbukumbu ambazo nimeona katika videos. Yule sister aliondoka kaingia katika ofisi yake kwa sababu kuna simu ambayo iliita. Alionekana pia yuko busy na shughuli nyingine za kiofisi. Basi nilikaa pale nikaanza kumbadilisha yule mtoto taratibu na niliweza. Mtoto yule alikuwa na furaha sana, wala hakunisumbua katika kumbadilisha. Alionyesha tabasamu na baada ya kumbadilisha nilimbeba. Alinishika kidole changu akatamani kukiweka mdomoni, lakini kwa sababu ya usafi nikamtoa ili asiweze kula kidole changu. Alifurahia sana yule mtoto, nikana kwamba alikuwa ni mtoto wangu, mtoto ambaye nimeishi naye muda mrefu, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukaa na yule mtoto. Tulijenga bondi kubwa sana. Yule mtoto alinipenda na mimi pia nilimpenda. Alikuwa ni mtoto wa kike na alikuwa na jina zuri sana. Basi Allen alinifuata aliponiona nimekwisha mbadilisha yule mtoto nikiwa nimembeba. Akaniambia kuna kitu kama sio kizuri kinaendelea, maana yule sister anaonekana anaongea na simu ambayo ni muhimu sana na simu ambayo haikuwa na furaha kabisa. Basi nilimwambia atakuwa anazungumzia kitu gani, mbona nina wasiwasi, naomba ufuatilie uweze kujua ni kitu gani. Basi Allen aliondoka na kwenda kufuatilia ni kitu gani ambacho nesi alikuwa anakizungumza kwenye simu, kwa sababu ilionekana ni taarifa ambazo hazikuwa taarifa nzuri sana. Basi niliendelea kukaa na wale watoto wakiwa wanaendelea kucheza na michezo yao pamoja na vile vitu ambavyo tuliwaletea kama midoli pamoja na magari ya watoto ya kuchezea. Yule mtoto alinipenda, tuliendelea kucheza wote akiwa na tabasamu. Hakuwa mtoto ambaye ni msumbufu wala alikuwa halii mara kwa mara. Nilimweka begani, kwa hiyo alilalia kabisa katika bega langu. Allen aliporudi aliniambia kwamba hizi taarifa sio nzuri, inaelekea amepigiwa simu kutoka hospitali ya kwamba bado Valentina hajaamka mpaka muda huu, lakini hali yake sio mbaya, anaendelea vizuri. Basi nilitamani nirudi katika ile hospitali niweze kwenda kumuona Valentina, lakini kwa sababu nilitenga ule muda kwa ajili ya kucheza na wale watoto, nilisema nitakwenda baadaye katika kumuona Valentina. Muda ulisogea nikiwa bado niko na wale watoto, nikiwa nacheza nao, wanafanya michezo yao kwa kujitegemea. Kila mtoto pale alionekana anaweza kujitegemea peke yake, sio mtoto wa kuhudumiwa, isipokuwa yule mtoto mchanga ambaye nilikuwa nimempakata mimi. Basi muda ulisogea, nikaanza kuhisi njaa. Na ghafla Allen alisogea na kuchukua funguo za gari na kuondoka kwenda kutuagizia chakula. Alijua majukumu yake kila kitu. Hakufanya jambo hata moja liliweze kuchelewa. Baada ya muda kidogo alirudi na chakula ambacho alienda kuagiza kwa ajili yetu sisi pamoja na wale watoto. Tulikaa tukaketi, tukala, tulifurahi sana baada ya chakula. Yule nesi ambaye ni sister aliendelea na kazi zake za kiofisi akitoka na kuingia, kutoka na kuingia. Alionekana yuko busy sana. Kwa hivyo ilifika jioni, wale watoto wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kulala. Niliwauliza, mnafuata taratibu gani muda ukifika kulala, inakuwaje mkifika muda wa kulala? Basi yule mtoto mkubwa aliniambia, twende tukakuonyeshe sehemu ambapo tunalala. Walinipeleka katika kigorofa ambapo tulipanda ngazi kama mbili tatu. Kila mmoja alikuwa na chumba chake. Chumba kimoja kilikuwa ni kikubwa ambacho kilikuwa ni cha yule mtoto mkubwa, pamoja na vyumba vingine vilikuwa vina vitanda viwili, kila vyumba vitanda viwili ambapo walikaa wale watoto wengine, pamoja na kichumba kingine kidogo kwa ajili ya yule mtoto mchanga. Hakikuwa na vitu vingi sana wala kulikuwa hakuna mapambo mengi sana. Ilikuwa sehemu ya kitanda chake cha kulala pamoja na mdoli tu mmoja pembeni. Basi niliwauliza, mkitaka kulala huwa mnafanya nini? Yule mtoto mwingine alinijibu, kuna watoto wawili watatu walikuwa ni watoto mapacha.
Mmoja wapo alinijibu, "Anko, huwa sisi tunapenda kusali kabla ya kulala. Kwani wewe hupendi kusali?" Basi niliwaambia, nilikuwa nasali hapo zamani, lakini kwa sasa hivi sijawahi kusali tena. Basi niliwauliza nani aliwafundisha kusali? Walinijibu, Dada V ndio huwa anatufundisha kusali. Alituambia ni vizuri kabla ya kulala tuweze kusali ili shetani asitusumbue katika usingizi wetu. Basi nilijisikia vizuri sana niliposikia kwamba ni V ndo aliyefundisha kusali, kwamba bado alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika dini, alikuwa ni mtu mzuri sana na anasikiliza mafundisho ya dini. Wakaniuliza, ni kwa nini wewe hupendi kusali? Ina maana wewe shetani hakusumbui unapolala? Basi nilicheka tu na kuambia, hata sijui, sikumbuki kitu chochote, na huwa nikilala sijui chochote ambacho kinachoendelea. Kwa hivyo sijui, labda kuanzia sasa nitaanza kusali ili shetani asianze kunichezea usiku. Basi nilianzisha sala fupi ambayo haikuchukua maneno mengi sana, na wale watoto mwishoni walimalizia na kusema amen. Baada ya hapo walikuwa katika mablanketi yao wakiniangalia kwa nyuso za kushangaa, kama wanasubiri kitu. Nikawauliza, tumesha sali, kwani tunasubiri nini? Si natakiwa kulala? Waliniambia, Dada Valentina huwa anatukisi baada ya sala usiku kabla hatujalala. Basi nilishangaa sana, nikatabasamu. Nikawauliza, lakini mimi ni mwanaume, ninaweza kufanya hivyo pia? Wakaniambia, haina shida, unaweza kufanya hivyo. Basi haikuwa kawaida yangu kuwakisi watoto, lakini ilinibidi nifanye vile. Niliwafuata na kuwapa kisi ambao walihitaji, pamoja na yule mtoto wao mdogo, mtoto mdogo ambaye nilikuwa nimempakata. Walikuwa wanampenda sana kwa sababu alikuwa ndo mtoto wa mwisho pale. Nao walimkisi na mimi nilimkisi, wakaenda kulala. Baada ya kuhakikisha kwamba wale wavulana wakubwa wameshakwisha lala katika vyumba vyao, niliondoka pamoja na yule mtoto mdogo wa kike ili niweze kumpeleka katika chumba chake. Basi nikiwa njiani alikuwa bado yuko macho. Nikashangaa, sasa hivi ni usiku, mbona bado mtoto huyo hajalala, inakuwaje? Nikawa namuongelesha kwa sauti ya kitoto, nilijisikia wa ajabu sana, lakini ilikuwa sauti ya kitoto kama ya msichana mdogo ambaye ni wa shule aliyejifanyisha kuongea. Basi alijisikia tu kucheka, alikuwa tu anacheka na kutabasamu. Nilihisi kama atakuwa amejisaidia. Kwa hiyo ilibidi tena nilipofika katika chumba chake niweze kumbadilisha nepi yake, na ni kweli nilikuwa sahihi, alikuwa amejisaidia. Basi nikamwambia, kwa nini hujafanya sauti yoyote niweze kujua kama umejisaidia? Basi sikuwa na jibu kwa sababu ilikuwa ni mtoto mdogo, hakuweza kujibu chochote. Nilipomaliza kumbadilisha, nilimweka katika kitanda chake kidogo, nikamfunika na kiblanketi kilichokuwa pembeni pamoja na mdoli wake. Kile chumba kilikuwa tu ni kidogo, hakikuwa na vitu vingi sana. Kumlaza tu pale, moja kwa moja alipata usingizi. Nikakumbuka ya kwamba ilikuwa ni alijisaidia, ndio maana hakuwa anajisikia vizuri ili aweze kulala. Niliondoka na kushuka ngazi kuelekea katika kumuona Sister Maria. Sister Maria alivyoniona alitabasamu sana, akaniambia, nakushukuru sana kwa uwepo wako siku ya leo. Umenisaidia sana kuhusu wa watoto leo. Basi usisahau kesho ukiamka mapema uweze kwenda kumtembelea Vi hospitali. Basi nilimjibu Sister Maria nikamwambia, asante, nakumbuka lazima nitakwenda hospitali katika kwenda kumuona Valentina. Basi Allen alikuwa ameshaandaa gari kwa ajili ya kuondoka pale katika kile kituo cha wale watoto. Nilijiuliza maswali mengi sana. Ni kwa nini watu waliwaacha wale watoto ambao walikuwa ni mapacha na wengine walikuwa wamefarikiwa na wazazi wao, lakini ni kwa nini wale watoto mapacha walikuwa na watoto watatu? Alafu cha kushangaza zaidi, wale watoto wote walikuwa na herufi za majina ya kufanana. Majina yao yote yalianzia na herufi D, pamoja na yule mtoto wa kike naye alikuwa na jina ambalo jina zuri sana lilikuwa limeanziwa na herufi D. Nikiwa katika hayo mawazo, tuliondoa gari pale, nikiwa namwangalia katika kioo cha nyuma Sister Maria akiwa anatuangalia akiwa anatabasamu. Alifurahia sana uwepo wetu na alionekana amechoka kwa sababu ndio mtu pekee alikuwa amebaki macho kwa muda ule na ilikuwa ni usiku. Alitaka kuhakikisha kila kitu kiko sawa ili na yeye aweze kwenda kupumzika. Nilikuwa bado naendelea kufikiria ule upendo ambao wale watoto walinionyesha na ile furaha ambayo niliipata kwa kuendelea kwa kucheza nao pamoja na kale katoto kadogo ambapo tulijenga bondi kubwa sana na tukapendana. Nilifurahia sana wale watoto, nilitamani niweze kuwa narudi kila siku ili niweze kupata muda wa kukaa nao. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika episodi ijayo tuweze kujua Dennis kama kesho yake alivyoamka alikwenda kumtembelea Valentina, na kama alimtembelea alimkuta Valentina katika hali gani. Asanteni sana kwa kutazama, kwa kusikiliza video hii na kwaherini.